Dakika tatu tu inatosha. Naitwa Dr. Andew Komba. Mimi ni mkurugenzi wa uratibu wa sekta, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Jambo ambalo nimejaribu kuliongelea na kulisisitiza katika kikao hiki cha leo ambacho kinawakutanisha wataalamu kwa maana ya wanasayansi katika dhana hii ya sayansi ya mifugo ni kwamba watumie utaalamu wao katika kuhakikisha kwamba utaalamu huu unawafikia wazalishaji wale waliokuwepo kule vijijini. Kwa maana hii nikimaanisha wakulima, lakini katika tasnia ya ufugaji. Kwa hiyo sisi kama TAMISEMI kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba ufugaji unaleta tija katika maendeleo ya taifa yetu, na wote tunafahamu kwamba ufugaji una mchango mkubwa katika uchumi wetu, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi tuliokuwa nao, pamoja na kwamba wanajihusisha katika kilimo cha kawaida, lakini wengi pia ni wafugaji. Kwa hiyo tunao wafugaji ambao hawalimi, lakini tunao wakulima ambao wanafuga. Kwa hiyo unaweza ukaona population ya Watanzania kwa asilimia zaidi ya 80 inaguswa na shughuli zima au shughuli za ufugaji. Na ukiangalia mchango wa ufugaji katika nchi yetu ni mkubwa, ambao tunaweza kusema ni mchango mzuri, lakini tunataka kuhakikisha kwamba uendelee kukua zaidi. Na katika kipindi hiki ambacho tunazungumzia swala zima la kuendeleza uchumi wa viwanda, basi tunataka kuona ni kwamba kwa kiasi gani ufugaji unachangia katika maendeleo ya viwanda katika nchi yetu. Kwa hiyo katika dhana hiyo nilichokizungumza na kuwaomba wataalamu hao ni kwamba wahakikishe kwamba mbinu, utaalamu waliokuwa nao unakwenda kule chini. Tunasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba wajaribu kupromote extension service, kwamba kuhakikisha kwamba wagani wanaweza play role yao, wanaweza kufanya kazi yao ya kuwafikia wafugaji wote chini katika maeneo yote, wafugaji wa wanyama na samaki. Lakini vile vile kitu kingine ambacho nilichokizungumza ni kwamba serikali kwa sasa inaona namna bora ya kuweka mifumo yake ili kazi ya ukuzaji uchumi kwa kupitia tasnia hii ya mifugo iwe rahisi. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunaondoa vikwazo vyote vya kitaasisi na vya kisera ambavyo havitaweza kuleta tija katika kuendeleza ufugaji katika nchi yetu. Sasa pale Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeshakaa pamoja na tumeona kwamba kuna vikwazo vya kitaasisi vilivyokuwa vingi ambavyo vinatakiwa viondoke, na namna bora ya kufanya ni kufanya kwa kushirikiana. Kwa tumeshaanza hii kazi, na ndicho nilichokuwa nikiwahakikishia wataalamu kwamba sasa waione serikali kama ni serikali ambayo inawezesha wao kufanya kazi kwa urahisi badala ya kuweka vikwazo ambavyo vitazuia wao kuweza kufikisha utaalamu wao. Kwa hiyo hili nimelizungumza vizuri na nilipenda lieleweke kwamba waichukue serikali kama ni serikali rafiki inayotaka kusaidia katika ngazi yote, katika ngazi ya wizara husika ya mifugo na uvuvi, lakini pia katika wizara inayosimamia mamlaka za serikali za mitaa zinazowaelekeza au kuwasimamia wafugaji wote waliokuwepo nchini. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa jambo kubwa ambalo tumelizungumza, na tunaamini baada ya kikao hiki mahusiano haya ya kitaasisi na mahusiano haya ya kiufundi yataweza kuleta tija katika kukibadilisha kilimo, kubadilisha ufugaji uliopo nchini kwetu. Asante sana.
Jina lako?
Mwisho labda, yakifanyika hayo, na Tanzania unaiona wapi katika sekta ya ufugaji?
Tanzania naiona kwamba itakuwa ina machinjio ya kisasa katika ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa. Tutaweza kuona badala ya kuwa na machinjio ambayo ni machafu, machinjio ambayo hayafanyi processing ya nyama yataondoka. Tutaweza kuona maziwa yanatoka katika ngazi ya vijiji yakienda katika viwanda vitakavyokuwa kule katika wilaya, na maziwa haya yataweza kupata masoko ndani na nje ya nchi. Hii ndio Tanzania naiona. Nitaona vijana wengi wameajiriwa katika sekta ya mifugo, lakini nitaona vile vile wataalamu wakishuka chini kwenda katika ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa na kufanya kazi kule ya kuwabadilisha wakulima kwa namna wanavyofuga kwa hivi sasa.
Je, kuna uwezekano wa serikali kutoa ruzuku kwa wafugaji ili waweze kutoa product iliyokuwa bora?
Serikali inatoa ruzuku hata hivi sasa, ila serikali inatoa ruzuku kupitia mifumo yake ya kiserikali, ya kitaasisi. Kwa sasa serikali inatekeleza programu mbalimbali zenye nia hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba Mifugo au sekta ya mifugo inaweza kuishwa. Kwa sasa serikali inatekeleza program ya kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi inayojulikana almaarufu kwa jina la ASDP awamu ya pili. Kwa hiyo ukiangalia programu hiyo tayari imeshatoa maelekezo taasisi zote zinazohusiana na mifugo, uvuvi na kilimo, kwa maana kilimo mazao, kutenga fedha ikiwemo mamlaka za serikali za mitaa. Kwa mfano katika mifugo tayari kuna maelekezo ya kisera yanayotaka serikali kutenga 15% ya mapato yake yanayotokana na mazao ya kilimo, lakini vile vile 5% ya mapato yanayotokana, 10% ya mapato yanayotokana na mifugo na 5% wa mapato yanayotokana na uvuvi. Kwa hiyo serikali inatenga ruzuku katika ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa, lakini tunachosema hapa ni kwamba bado kuna changamoto kama ulivyouliza. Sisi sasa tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanakuwa ya kisheria ili sheria iweze kutamka rasmi na mambo haya ya utengaji wa fedha yaweze kutekelezwa kwa mujibu wa sheria ilipo sasa.
Tayari tuna wataalamu wa kutosha, lakini bado kuna changamoto tunaiona. Kuna baadhi ya wafugaji wanaenda kuchunga mifugo yao katika baadhi ya maeneo, mwisho wa siku serikali wanaokamata mifugo wanawataarifisha. Hamuoni kama mnawadidimiza wale wafugaji?
Hilo ni swala ambalo ni swala la mipango. Tunafanya kazi ya kuandaa mipango ya matumizi bora katika ngazi ya kila kijiji, na baada ya mipango hiyo kukamilika, sheria husika zinafanyika kuhakikisha kwamba hatuna migogoro ya wafugaji kutengwa au kuambiwa wanaingia katika maeneo ambayo hayahusika. Tukishatenga maeneo ya ufugaji katika vijiji vyetu, tatizo hilo linaweza kuondoka, na maeneo ambayo yameshafanyiwa hivyo tayari migogoro hiyo inaondoka. Saa hizi wizara husika ya mifugo ipo katika hali ya kutatua migogoro mingi kwa kuhakikisha kwamba maeneo husika kwa ajili ya mifugo yanatengwa, na kazi kubwa tayari imeshafanyika.
Asante, nakushukuru.
Naomba cheo chako kamili kwa usahihi.
Ninaitwa mkurugenzi wa uratibu wa sekta, Ofisi ya Rais TAMISEMI,
Kwa Kiingereza.
Director of Sector Coordination, PORAD, Andew Komba, Dr. Andew Komba. Asanteni.
Sawa.
Tumfanyie na wewe tusali.
Na mwenyekiti eh?
Hiyo tumalize kabisa.
Mwenyekiti, bado tuko pamoja.
Sawa.